Na shinikizo zimetolewa kwa idara ambazo zinasimamia ujenzi baada ya lango kuu la jengo jipya la chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Mbale katika kaunti ya Vihiga kuporomoka. Mtu mmoja alifariki papo hapo, wengine 11 wakilazwa na majeraha. Mwanahabari wetu Willy Lusige na taarifa zaidi.
Jengo lililojengewa shilingi milioni 40 kwa nia wakazi wa kaunti ya Vihiga kufaidi chumba cha kuwalaza wafu.
Sasa hii collapse kwenda huku chini baada ya hizi.
Ila lango lilonuiwa kuwa la jengo lenyewe likaporomoka kwa kile kinachosemekana kuwa utendakazi duni.
Iliweza kutrap watu walikuwa hapo ndani, wale walikuwa wanafanya kazi walikuwa watu 38.
Jumapili jioni jengo hilo liliporomoka na kuwafukia mafundi waliokuwa wanajenga sehemu ya juu ya lango hilo. Enoch Ombasa kutoka Kisii mwenye umri wa miaka 31 alifariki papo hapo, huku mafundi wenza 11 wakiokolewa na kulazwa katika hospitali hiyo hiyo wakiwa na majeraha.
Kuna wengine wawili walikuwa wamekuwa trapped, mmoja tukamtoa ambaye alikuwa na serious injuries ako hospitali, na mmoja alikuwa ameweza kufunikwa na vile vifurushi vya mawe.
Uchunguzi ukianza mara moja kutafuta chanzo cha kisa hicho, wengi wakimnyoshea kidole cha lawama mwanakandarasi husika, ikiwa ni kampuni ya McFinley Healthcare ambayo utendakazi wake umeibuka kuwa wa kuboronga, na pia lawama zikielekezwa kwa idara za ukaguzi wa mijengo.
Tunaona ya kwamba hawakufuata procedures mzuri, one from the word go contracting.
The National Constructive Authority and the other organs that are due to do the investigation, inspection of the building, are they doing their job?
Mnara huu unaonyesha ujenzi wa jengo hilo ulizinduliwa rasmi miezi miwili iliyopita tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2021 na kuzinduliwa rasmi na gavana wa kaunti hiyo Daktari Wilbur Ottichilo.
Tunamuuliza governor atoke akuja atuambie nini inaelekea inafanyika katika hii kaunti, sababu hii ni ushuru yetu.
Maafisa wa polisi wameanza kumsaka mwanakandarasi husika, huku jitihada zetu za kumtafuta zikiambulia patupu, maana hapokei simu. Kaunti ya Vihiga imesema itatoa taarifa kuhusu kisa hicho baadaye.
Kwa hii sisi tunaanza uchunguzi wetu, na wakati tutakapokamilisha ndipo sasa tutajua nani tutaweza kulaumu.
Willy Lusige, KTN News, hospitali ya rufaa ya Mbale, Vihiga.
Na familia moja jijini Nairobi imejipata kwenye njia panda baada ya mama yao kuugua kwa mwaka mmoja, jambo ambalo limesababisha bili ya hospitali kufika shilingi milioni 20. Tayari wamekabidhi nyumba yao kwa hospitali hiyo.